Njoo. Njoo, njoo, njoo. Hii atusaidie, njoo hapa, njoo hapa, njoo. Nimtie sindano hapa hapa.
Naambie mwanangu mwalimu.
Ngoja kwa, ngoja kwa. Wewe mwanangu sana.
Naambie mwalimu.
Hii asante Engineer Saidi.
Ah, sio hii bwana. Jana nimenunua kwa hela yangu mwenyewe.
Hii ya Mzize
Engineer alitoa 1,500,000.
mimi mwenyewe nilivaa.
Wewe umevaa, kijana wako Mandala naye kachukua mzigo wa 1,000,000.
Mwandishi
Kwenye 1,500,000, 100,000 kavaa huyu, 500,000 amevaa. Mandala, tunataka tusaidiane kitu kimoja.
Ndio.
Inawezekana mimi kama niko sahihi au siko sahihi, lakini utanisaidia.
Ndio.
Na wasaidie watu wa mpira. CRDB Federation.
Ndio.
Kombe la CRDB Federation.
Ndio.
Si ndio? Si ndio natoa bingwa? Huyo bingwa sana shirikisho.
Bingwa. Bingwa.
Wewe wa CRDB Federation.
Anaenda klabu bingwa.
wa CRDB wa FA.
Wa FA anaenda shirikisho.
Yeah,
Ah, okay, CRDB. Mimi nikajua.
Si ndio ndio FA CRDB Federation.
Sawa, anaenda shirikisho.
Si ndio? Taenda shirikisho.
Ndio.
Kwa tunakubaliana timu za CRDB Federation zinazoshiriki zina uwezo wa kucheza shiriki. Si ndio tafsiri yake hiyo?
Ndio.
Tunakubaliana?
tunakubaliana.
Unaona hiyo njia ya kwenda shirikisho. Huko uneka bingwa ni lazima ucheze ligi kuu bara uwe bingwa. Ndio unaenda kabingwa.
Azam alienda lakini hakuwa bingwa.
Of course no, kwa sababu ni baada ya mchakato wa timu 10, katika nafasi ya 10 timu 4. Tukachukua nafasi ya kwanza na ya pili. Lakini taratibu kama timu mbili ni bingwa ka bingwa ligi kuu na bingwa wa CRDB Federation ka bingwa ushiriki. Kama zinaenda timu 4 maana yake nafasi ya kwanza, nafasi ya pili na bingwa CRDB Federation na nafasi ya 4 wanaenda wapi shiriki? Kwa mchakato wa shirikisho rasmi maana yake ni timu ambazo zinacheza shirikisho CRDB Federation. Ndio msingi wake. Unajua timu zinashiriki CRDB Federation? Daraja la tatu, la pili, la kwanza, ligi kuu.
Wewe kwa kushiriki.
Ngoja kwanza.
Anakuuliza tu mwalimu, wewe kwa kushiriki.
Tunaenda kote huko, mimi simeshiriki naenda kwa.
Ulicheza.
Sibi kwanza. Tunazungumza hii hapa ili ajue zana ya kombe la shirikisho.
Usidharau wakati wewe ndo kitu kikubwa unachonitambia.
Si basi.
Ah, kuna kitu mwalimu nataka nimueleweshe.
Utaongea.
Alizana dharau. Ah, kuna kitu hapa hapa hapa.
Utaongea. Mandala. Ngoja kwanza.
Tuweke sawa. Dharau zangu zinapotoka, kumbuka ndo kitu kikubwa unachonitambia. Umecheza finali, ambayo ndo yani ndo point yako kubwa.
Tutakuja
Kwenye noti yako kubwa hiyo.
huko. Hapa nataka tuelewe msingi. Yaani kwenda kombe la shirikisho ni timu gani ambazo zinaenda kule. Kwa tafsiri ya Lokoma TV, inawezekana timu nafasi ya 4, ligi nafasi ya 4. Yaani huko kuna ligi kuu, kuna championship, daraja la pili, la tatu, la 4. Timu ya daraja la 4 inawezekana ikawa bingwa CRDB Federation ikaenda kuna kombe la shirikisho. Uongo kweli? Tunakubaliana? Kama tunakubaliana hivyo, kwa maanake huku na shirikisho maanake inachukua timu dhaifu. Kwa leo usishangae katika shirikisho ukakuta timu daraja la 5 huko kwao, hivyo une kombe hatua za makundi kuna kombe la shirikisho, kwa sababu ndio mchakato wake ni huo. Tukubaliane. Timu daraja la 5 daraja la 4 ni bora kuunganisha na ligi kuu, sio? Tunakisema mashindano ya shirikisho ni dhaifu kwa sababu mchakato wao ni huo, tutakuwa tunakosea. Nakuuliza kwanza, alafu takuja kwako, tutakuwa tunakosea? Uko unasemaje?
Haya, sikiliza bwana mwalimu Yanga. Nasikiliza sana tambo zako hapo unavyotamba. Kwanza nimesikiza tambo yako kumfananisha Aziz Ki na mtaalamu. Maana anaitwa chazi yao anaitwa mtaalamu. Na ili somo nataka nitoe kwa wachambuzi. Mimi sio muumini sana wa kuwalazimisha, yani kumlazimisha, yani kuyabaka mawazo ya mtu. Mimi sio wale mtu akiongea kitu kama kina mwalimu Yanga. Maana mwalimu Yanga bwana kina Kisugu walivyo. Kwa mfano kama yule Hans Rafael akitoa mawazo yake wanaingilia kati. Oh, kwa nini useme Yanga mbovu? Oh, kwa nini useme Simba mbovu? No, ni mawazo ya mtu ndo alivyoiona Yanga, ni mawazo ya mtu ndo alivyoiona nini Simba. Kama anavyotoa mawazo yake jinsi anavyoiona Simba. Ila mimi nasimama kwenye msimamo mmoja. Ili uonekane mchambuzi mzuri, ili uonekane we mpira unaojua, ongea kwenye namba zinazoonekana. Si ndio? Ili tukuone kweli wewe mchambuzi, ongea kwenye namba zinazoonekana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ukija kuambiwa timu bora timu gani, utaonekana ni mchambuzi ambao hujaenda shule ukisema timu bora Yanga mpaka sasa hivi. Mpaka tulipofikia half time kipindi cha kwanza. Ukiulizwa mchambuzi kati ya Simba na Yanga, mchambuzi wewe timu gani bora? Ukisema Yanga unaona itabidi tukufuatilie katika vitu vyako vya elimu uliosoma katika uandishi.
Je, kwa Yanga wanaipaje ubora kwa vigezo gani mpaka sasa hivi tupofikia? Usitumie ubora wa msimu uliopita kwenye msimu huu. Iko kitu hakipo kwenye mpira. Kama bora ulikuwepo msimu uliopita usifanishe na msimu huu. Mpaka dakika tuliofikia mpaka sasa hivi timu yenye namba kubwa Simba. Kuanzia kwenye magoli ya kufungwa, kuanzia ligi mkicheza na pointi nyingi, si ndio? Wachezaji wao kuwachukua mmoja mmoja, kwa mfano kama Charles Ahoua, ukimchukua ana assist nyingi, ana goli nyingi, huwezi kumfananisha na wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo umchukue Pacome, Chama, Aziz Ki, waunganishe wote, assist zao mfikii Charles Ahoua. Yaani sio mmoja, umuunganishe Pacome, Chama, Aziz Ki, hawamfikii Charles Ahoua assist zake. Bado, yani wewe ndio mchezaji mwenye namba kubwa kuliko mchezaji wote Tanzania. Kwa hiyo ukija kishabiki unaweza ukasema Yanga bora na wachezaji wazuri. Ila ukija katika formula ya mpira hauwezi kusema timu bora Yanga mpaka dakika hii tulipo tunaposema. Si ndio? Kwa hiyo mwalimu Yanga, mimi siwezi kuingilia mawazo yako, ni mawazo yako wewe. Lakini wewe unasema mashindano ya udhaifu ndio mashindano pekee bwana mwalimu Yanga wewe yamekutoa kimasomaso na ndio una cheo cha kumtambia Simba. Mpaka sasa hivi tukisimama kwenye michuano ya CAF au michuano ya kimataifa, wewe una cha kumwambia Simba zaidi ya kusema nilicheza fainali kombe la shirikisho. Hauna kosea? Yaani Yanga hauna kitu cha kumtambia Simba zaidi ya kusema nilicheza fainali Simba ukucheza. Basi. Ngoja mwalimu, simuongea teacher. Wewe teacher, watakuwa unoti.
Niandike kwanza. Nisije nikasahau haya.
Watakuwa unoti. Kwa hiyo na kuona mtu wa ajabu unashangaa kusema watu wa Yanga ili kombe la wadhaifu, wakati ndio kombe pekee linakupa kiburi mbele yangu. Mimi ninaweza kusema ili kombe dhaifu, mimi Simba, japo nacheza ninaweza kusema dhaifu kwa sababu mimi nina kiburi kikubwa kuliko wewe. Mimi ninaweza kusema nimecheza nusu fainali klabu bingwa ambayo Yanga kucheza. Mimi hapa shabiki wa Simba nina uwezo wa kusema nimecheza klabu bingwa nusu fainali 73, Yanga kucheza. Yeye kombe analosema dhaifu ndio kombe ambalo ana cheo kikubwa cha kunitambia mimi kwa sababu kacheza fainali. Kwa sababu mimi ukiniambia 70 ngapi tumecheza fainali ilikuwa kombe la nini la washindi, si ndio? Sio ile aliocheza Yanga. Kweli hapo anaweza akanitambia. Sasa nashangaa unaposema kombe la wadhaifu wakati ndio cheo chako. Yaani kama mimi hapa cheo changu baba, alafu niseme baba wadhaifu, inakuja akilini? Yaani mimi cha hili nisimame na mwanamke nionekane mimi baba, alafu tena nisimame tena mimi baba dhaifu, wewe inakuja akilini? Ah, mwalimu Yanga inakuja akilini?
Sasa ngoja kwanza hapa amezungumza vitu vinne. Na mimi nataka nimsaidie. Simba alicheza nusu finali mwaka gani umesema?
73.
Watazamaji ndo walikuwa ambao nakutazama wewe. Huyu ndo mwakilishi wa Simba.
Ilikuwa 93.
Mwaka anaocheza sio finali, nusu finali klabu bingwa. Sio finali, nusu finali ambayo Yanga hakucheza. Nusu finali, ngoja nimkumbushe, magoli mengi yanafungwa ugenini kipindi hiko.
Ngoja kwanza.
Sisi wote hatujazaliwa, ndio wadogo.
Sasa mimi kosa langu nini?
Mimi siongelee finali, naongelea nusu finali klabu bingwa ambayo hajawahi kucheza.
Nauliza sasa, umesikia kitu kimoja.
Huyu.
Huyu amepewa maiki, amezungumza. Si ndio? Mimi nimekaa kimya. Mimi nimekuja hapa nimwambie watazamaji, huyu anakwambia Simba amecheza nusu fainali kabingwa mwaka 73. Si ndio? Kwa watazamaji wanakuona mwakilishi wa Simba anasema huyu Simba amecheza nusu fainali 73.
Na tatu ndio.
Si ndio? Kwa wale sasa ndio wata comment. Jambo la kwanza ili ajue. Na hii mashabiki wa Simba anatakiwa wafahamu. Kwanza sio 73, kwanza ujue. Sio 73 kwa ujue.
Sawa, kukosea kupo, sikuzaliwa.
Soko kuzaliwa.
Kuzaliwa, lakini Simba imecheza nusu finali ambao kucheza.
Amekubali bwana. Amekubali.
Amekubali amekosea.
Kukosea mwaka.
Sikia basi. Amekubali amekosea mwaka. Lakini nataka nikusaidie wewe. Nikusaidie wewe. Na hii mnapotoshana nyinyi hamjui.
Ndio. Utuambie.
Wanasema Simba wacheza nusu finali mwaka 74 73. Ajue kwa 74. Kwa sababu ajui. Ndani kwa nakani mwambie huyu. 71 bingwa ligi kuu ni Yanga. 72 bingwa ligi kuu Yanga. 74 bingwa ligi kuu ni Yanga. Simba alienda kama nani mwaka 74? Mpe mic.
Swali zuri. Swali zuri.
Kabingwa bana.
Kaniuliza 71 Simba bingwa, 74 bingwa. Kwa nini alienda Simba kucheza nusu finali? Swali rahisi sana kulijibu. Kwani mwaka jana Simba alicheza klabu bingwa, alikuwa bingwa?
Swali zuri sana. Ajue ile aweze kufahamu kuwa mwaka kuanzia mwaka 65 mashindano ya CAF Champions League wanatoa timu hizi, bingwa wa ligi na bingwa wa Nyerere Cup ndo wanaenda. Bingwa wa ligi anaenda klabu bingwa, bingwa wa Nyerere Cup ndo anaenda katika kombe linaloitwa Winners Cup, kombe la shirikisho.
Kombe la washindi.
Sio, unanielewa? Kombe la shirikisho.
Ili Simba aonekane 74 ameenda, sina sasa 74 ameenda.
Ndio.
Kwa maana yake ni eza wewe vitu viwili. Ni bingwa wa ligi kuu au bingwa wa Nyerere Cup. Ndio nimemuuliza 74 bingwa wa Yanga ligi kuu Tanzania bara. Simba alienda kama nani?
Lete kitonge.
Subiri kwanza.
Lete kitonge.
Huyu anasema mwaka jana alienda. Sio bingwa. Mwaka jana hizi ni sheria za CAF alirekebisha 2018. Unatoa timu 4 baada ya timu 10 bora barani Afrika. Ligi kwa ligi 10 bora barani Afrika. Unatoa timu ngapi? Timu 4. 2 kabingwa, 2 shirikisho. Mwaka kuanzia mwaka 65 aziendi timu 2 kabingwa. Haijawahi kutokea tangu mwaka 65 mpaka mwaka 2016 timu 2 kwenda kwenye kabingwa. Imeanza 2018. Sasa huyu nampa maiki. Nimemuuliza 74 amesema ameenda kwenye kabingwa kama nani? Bingwa 74 Yanga. Kaenda kama nani?
Swali zuri, swali zuri.
Nipe maiki.
Mwaka juzi National anachukua ubingwa wa Afrika, hakuwa bingwa wa Misri. Na wala sijaenda timu mbili. Na kwa kumsahisha huyu, mwaka juzi National inachukua ubingwa wa Afrika, kuwa bingwa. Bingwa kwa alikuwa Piramidi. Ni nchi gani Misri? Lakini alienda kucheza klabu bingwa nani? Hadi na akachukua nini ubingwa. Huo mwaka bingwa kwa alikuwa Yanga kwa vigezo vya nchi, kama hajui namkumbusha. Kwa vigezo vya nchi ilikuwepo timu ilikuwa iwakilishe ni Simba. Kwa hiyo Yanga kawekwa break, akaenda Simba ndo akaanza kucheza nusu finali.
Kwa vigezo gani?
Kwa vigezo ndio maana namkumbuka yeye akaniuliza swali, Simba kuwa bingwa. Kwa nini alicheza nusu finali na alichezaje klabu bingwa? Ndio maana nikamrudishia mfano rahisi. Msimu wa mwaka juzi National anaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Hakuwa bingwa wa Misri, alikuwa bingwa nani? Piramidi. Dakika ya mwisho akaja akapigwa break akaenda nani? Hali akaenda huo msimu 74.
Sikiza, sikiza. Sikiza basi.
Yeye ananibishia Simba kucheza 74. Ngoja mwalimu. Mwalimu ananibishia Simba kucheza kombe la hajacheza nusu finali klabu bingwa, si ndio? Mimi napenda kutumiaga evidence. Si ndio? Na yeye mwenyewe alishawahi kuniambia kutaka kukipata kitu uingie katika, kwa mfano kama ukitaka kupanda uingie katika website labda ya TFF. Historia zinajieleza. Mpaka magoli aliyofunga yanajulikana. Mwaka 74 Simba alicheza nusu finali klabu bingwa. Yeye yule anathibitishia, kwa hiyo yeye ataka apingane na website za TFF au na historia.
Lokoma, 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 Lokoma. Mbona swali jepesi nimeuliza tu jamani. Hapo nimekosea nini mimi hapo? Nimesema hivi, jamii inataka kujua. Si ndio? Taratibu za kwenda kwenye kabingwa barani Afrika ni bingwa uwe ubingwa nini wa ligi. Uende shirikisho Winners Cup ni bingwa nini wa Nyerere Cup. Si ndio? Nikamwambia swali jepesi, bingwa 74 bingwa ni Yanga. Huyu anatakiwa waambie watu Simba 74 ameenda kama nani?
Hakuwa Yanga bingwa wa nchi.
Ngoja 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 ngoja.
74 74. Mwalimu ngoja njoo.
Ngoja kwanza. Mimi najua sasa 74 sio Yanga.
Mwalimu njoo.
Weka 1000 kwa 10,000.
Mwalimu Kibati mkuja na evidence hapa, mbona unakimbiaga? Kwenye mabafuazi ulikimbia.
Leo akimbia
Hivi hivi. Kuna siku hivyo hivyo nilimwambia Simba na followers wengi, tukaingia kwenye simu akaona. 74 hakuwa bingwa Yanga. Yanga alikuwa bingwa 73 na 72. 74 Simba ndio alichukua ubingwa. Hiyo Simba hiyo ndio Simba kina nani hao? Hiyo Simba ilishiba. Hiyo kupotoki mtu. Mtu anapigwa ugenini kwake huko huko, mtu anakula nyingi huko huko. Hiyo Simba 74.
Ngoja nimsaidie.
Mwalimu yangu ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Nyinyi mdomo hatari kama nilimwambia juzi. Hawa kwa mpira mdomo saizi mabingwa wa Afrika. Kwa mdomo hawa. Saizi mabingwa wa Afrika. Ila kwa evidence za kimpira hawa ni yani mpira ni wa kawaida. Hem, tuangalie mpaka sasa hivi. Yanga kitu alichojaliwa ni kitu kimoja, kupromote timu yao ionekane kubwa, kumbe haina ukubwa huo. Mpaka sasa hivi tunaongea imesababisha mpaka wazungumzaji wengi kwenye maredio Yanga ndio iongelewe sana kama timu yenye namba kubwa kuliko, lakini sio ukweli kwa maisha ya kawaida. Nakuuliza wewe ndugu mwandishi, mpaka sasa hivi timu inaongoza ligi timu gani?
Simba Sports.
Wachezaji wenye wanaofunga magoli, yani kuanzia mchezaji wa kwanza, wa pili, wa tatu wenye magoli mengi mengi wanatoka timu gani?
Brother, brother, sikia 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 kwa kwanza.
Rupia ndo anaongoza.
Tusaidie. Asubiri kwanza. 74 bingwa nani?
74 bingwa alikuwa Yanga Afrika.
Nani?
Yanga Mseto.
75 nani?
Wewe umetoa huyu kuna sehemu zake anaingia. Namjua huyu. Wewe humjui.
Nimekosea.
Ngoja, ngoja. Kaitoa wapi?
Ngoja ngoja kwanza brother.
Kaitoa wapi? Kai Google.
Nimerudia tena.
Ume Google?
Sasa nimegoogle. Mimi ni maktaba ili masikia mimi sikia kwanza.
Umefanya. Sawa. Google, huyu mimi namjua, wewe huyu mjui.
Soko Google.
Hajawahi kuandika chati kwamba Afrika huyu hapa kwenye peji yake.
Sikiliza.
Hujawahi kuona chati, ngoja.
Muoneshe.
Hizo hapo.
Ume Google. Ngoja.
Ngoja ngoja kwanza. 74 bingwa. Ngoja kwanza.
Mimi nakujua wewe mwalimu.
Brother, sio ya Google mabingwa haya kuanzia 65. Umeona?
Google, andika ujitu uone kwenye Google.
Ngoja kwanza. Umeona 65 hii? Bingwa nani?
Mimi nakujua bwana mwalimu Yanga wewe so Wewe Google, angalia.
Sasa wewe hutaki wa bingwa 74 ni Yanga.
Andika bingwa 74.
Tuanzie 75, tuanzie 75 hapo.
Agugu kaingia WhatsApp.
75 ni mseto.
Tuanzie hapo 65.
Lokoma, huyu unamjua?
65 brother, umesikia?
Kaingia WhatsApp ana edit, kuna future aliposti huyu. Kuna clip. Kasema timu bora za Afrika. Kaandika wa kwanza National, wa pili Yanga, huyu hapa. Wewe kweli anatembea ile. Ile chat umeona ile? Kweli, watakwambia kweli. Walitaika itwa wapi? Kwa hiyo huyu nisikilize, mimi namjua huyu, ukaelewe makini.
Sikiliza, sikiliza. Sikiliza basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi, sikia basi. Huyu namsaidia kwa msaada ya watu wengine. 65 bingwa Sunderland. 66 Sunderland. Unanielewa? 67 bingwa ni Cosmo Potan. 68 bingwa Yanga anaenda kwa bingwa barani Afrika. 69 bingwa Yanga. 70 bingwa Yanga. 71 bingwa Yanga. 72 bingwa Yanga.
Yanga alichukua mara 5.
Mara 5.
Ah, huyu muongo, muongo. Huyu nisikilize.
Sasa mimi nakutajia miaka yote, mimi nakutajia miaka yote kuanzia 65 mpaka mwaka 2024. Mimi ni maktaba ambayo naitembea.
Tuendelee, tuendelee.
73 Simba, 74 Yanga, 75 mseto. Unanielewa? Nilivyosema 74 bingwa Yanga najua. Kwa hawa hawezi kuniambia mimi wameendaje.
Oa.
Hiyo ndio hoja ya msingi. Kwa huyu ameshindwa kutetea hoja kwa 74 kwenda kama nani ameshindwa kutaja.
Oa.
Jambo la kwanza. Kwa 74 hajui kama bingwa Yanga. Ndio Yanga atakiwa aende klabu bingwa barani Afrika. Na vile vile bingwa Nyerere Cup ya juu.
Maliza interview yako nakuja.
Asubiri subiri basi, unaenda wapi?
Nakuja. Wewe mimi nakuja muongo. Huyu muongo. Amalize.
Ah, njoo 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 njoo
Ah, ngoja.
Njoo tumalize wote hapa, njoo tumalize kabisa.
njoo njoo tumalize.
Shida, umesikia?
Ngoja kwanza basi.
Njoo tumalize kabisa.
Mwalimu huyu nyinyi hamumjui.
Sikiza, Lokoma.
Mwalimu hamumjui.
Ehe. Mimi nakosea wapi?
Narudia tena. Nimekuuliza swali. Uliona fixture kaiposti kwamba timu bora za Afrika ya kwanza National, ya pili Yanga, uliona kuiona? Haya, wewe unaamini kweli ukigugo ya pili Yanga wakati Yanga 13? Kwa hiyo mimi namjua, naona kwambiaje umegoogle huyu kaingia WhatsApp ana fixture zake za kutudanganya. Mimi namjua huyu. Ana fixture mpaka andaa 74. Simba alichukua ubingwa mwaka 74. Ndio alikuwa bingwa Tanzania, alienda kucheza, akaenda kucheza nusu finali. Mimi nakudanganya, nenda TFF kwa kuta historia.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Tanzania sio wajinga.
Sikiliza.
Wewe historia ipo Tanzania nzima, ndio akaijue yeye.
Sikiliza, sikiliza basi. Sikiliza, sikiliza, sikiliza kitu kimoja.
Wewe unakuja akilini. Wewe ushakuona wapi?
Asiondoke. Watazamaji wako wamemsikiliza na wamemsikiliza profesa mwalimu hapa anazungumza. Wataenda kuchuja na watazamaji wako watasema 74 bingwa alikuwa nani ligi kuu Tanzania bara.
Okay.
Hoja ya msingi mwalimu, bingwa Simba bingwa, ngoja.
Asibi sikia basi sasa.
Mimi kuna kitu simpingi.
Sasa mbona mimi nanikosea?
Ujue kuna kitu nashinda kunielewa.
Wewe Lokoma, Lokoma, mbona unanikosea?
Aliongea Simba hajachukua ubingwa. Ah,
Unanikosea kwa sababu nimempa amezungumza, nimekaa kimya. Mimi nimezungumza jambo dogo. Nipewa nafasi nizungumze, utapewa amepewa nafasi amezungumza.
shida. Lokoma, kuna kitu nataka nimueleweshe mwalimu.
Ngoja kwanza.
Kuna kitu kimoja namuelewesha. Kaniuliza mimi hapa. Mimi nachojua historia Simba kacheza nusu finali 74. Si ndio? Yeye anakwambia Simba kucheza nini? Hakuwa bingwa. Hapa kuna kauli mbili zinapishana kwamba mimi nathibitisha Simba amecheza nusu finali 74 ambayo ni historia, sio ya uongo, ni ya kweli. Yeye anatulazimisha kwamba Simba ule msimu hakuwa bingwa, kwa hiyo hakucheza. Vitu vitu tofauti. Kwa hiyo mimi sina uhakika, ndio maana nikamuuliza swali rahisi. Inawezekana kweli Simba hakuwa bingwa. Na ndio maana nikamuuliza historia, inawezekana Simba asiwe bingwa ila akacheza klabu bingwa. Ndio maana nikamuuliza swali rahisi.
Mimi nachotaka ni
Kuna msimu wa mwaka juzi Ahly anachukua ubingwa wa Misri, alikuwa bingwa? Hakuwa yeye bingwa. Bingwa alikuwa nani? Piramidi, lakini yeye ndo alichukua ubingwa. Kwa hiyo ndio sentence anaongea yeye. Inawezekana kweli Simba asiwe bingwa, ila kuna vigezo vikamfanya Yanga acheze, Simba acheze klabu bingwa, huyu asicheze. Na ndio maana hata kuna wachezaji waliazimwa kutoka Yanga kuja Simba. Nakosea? Hajazimwa wachezaji. Sasa hivi tunazimana wachezaji. Historia ipo inajieleza. Kwa hiyo mwalimu Yanga ni mtu mwanasiasa, usipokuwa naye makini huyu atakuingiza chaka. Ni mtu wa propaganda nyingi. Huyu mimi namjua. Anakuja na fixture hapo, unaiamini, unaipa 100%. Mimi fixture ilionistua, nimekupa mfano, unaiamini ile fixture leo posti National wa kwanza, wa pili Yanga Afrika, na wewe unaiamini? Wewe unaamini?
Mimi si nipo.
kuweka point. Ngoja nikuulize swali mwalimu. Kwa maana hiyo Young African alikuwa bingwa 74. Ni nani alicheza michuano ya kimataifa mwaka 1974?
Yes. Swali zuri sana. Kwanza natakiwa ujue kwanza. Ndio maana nikukwambia hapo upo kwa maktaba. Kazi yetu sisi ni kunyoosha. Ile 74 ikopo ni bonanza, ni kama la mwaka 93. Unanielewa? Simba kuwa bingwa 74. Hakuwa bingwa Nyerere Cup 74. Unanielewa? Hoja yangu Mandala nilikuwa namweka katika sawa. Mara ya kwanza alikuwa anasema 73. Nikamrekebisha ili aje katika mstari ulionyooka. Akakubali 74. Na 74 nikamwambia 74 hajafanyaje? Hakuwa bingwa.
Kuna vitu vingi ambavyo nyuma sisi wanke tukisema hapa, hii Simba haitatawalika. Ndio.
Yeah. Huyu sikia siasa zake hizo.
Kwa sababu
Siasa hizo. Mnamjua huyu, namjua. Mwalimu huyu. Yaani usipende leo bampa kwa bampa. Shughuli imeisha, umeingia chaka. Huyu.
Umenielewa sasa? Mimi sikiza, mimi nataka nizungumze kwa ajili ya kusaidia umpi.
Wewe.
Zungumza tufunge.
Tufunge. Jambo la pili, kazungumza issue ya piramidi, kucheza ile mwaka juzi. Mimi nimeenda Cairo Misri. Issue ya piramidi ukopo ni hivi, ligi ya kwao haikuisha. CAF anahitaji majina ya timu mbili ambao watashiriki katika hatua za klabu bingwa barani Afrika. Piramidi wakasemaje, ilazimishwe ligi ishe ndio watoe nini, akati ratiba za CAF nasemaje, wapeleke wakili. Ndio wale wakaamua kuwachukua wa msimu uliopita wawili, ili kuendana ratiba za nani, za CAF. Hizo ni vitu viwili nini tofauti na mwaka gani? Ni mwaka 74. Issue nyingine akazungumza, na hii ni issue ya kitoto sana, ya kitoto. Anasema wewe unajidaia na historia yako ya kucheza fainali ya shirikisho. Hiyo shirikisho ndio sisi tunacheza hiyo hiyo. Sio kweli. Sio kweli.